Nyavuni TV for more update. Leo katika nyavu zetu zilizokuwa nzuri kabisa, zilizofungwa vizuri kabisa, tumefanikiwa kumvua Zuwena Platnumz ambaye wengi wamemfahamu kupitia nyimbo ya Diamond Platnumz ya Zuwena. Zuwena, habari yako?
Salama, mambo.
Mji umekukubali sana.
Inshallah, nashukuru Mungu.
Sawa, lakini Zuwena tumekuta kwenye ujasiriamali wako wa saluni hii ya kike. Zipo ngapi hizi?
Ah, ni moja tu ndugu yangu.
Iko moja tu.
Yes.
Zuwena, hela zote zile Zuwena saluni moja tu au umewekeza kwenye mambo mengine?
Hapana, unajua mi na mtoto anasoma, kwa hiyo mambo ni mengi, mimi mwenyewe lazima nijitunze, mambo ni mengi, kwa hiyo hiyo hela hata ukiwa na milioni 50 sio hela.
Ndio. Na anasoma. Kujitunza, kwani watunzaji hakuna?
Ah, sitegemei kutunzwa na wanaume sitegemei hicho kitu.
Kabisa. Wewe ndo watunze wewe.
Oh, sina maana hiyo.
Sababu kuna
Na siwezi kumtunza mtu yote hata nikiwa na hata bilionea.
yule kijana anasema wewe ndo unamtunza lakini.
Sije kutunza kijana.
Sawa, lakini Zuwena tunajua unafanya mziki, lakini hasa mziki unaofanya ni aina ya singeli, mziki wetu wa Kitanzania, lakini mziki wetu wa Kiswahili kabisa, zao letu la nchi. Lakini support kwa upande wa wasanii wenzio, labda hasa Diamond Platnumz ambaye yeye ndo alikutoa wewe, alifanya wewe kila mtu akujue, ikoje labda?
Ah, kwanza niseme kwanza namshukuru sana Diamond. Sana sana, maana bila yeye mimi nisingefahamika wala nisingejulikana. Mimi karibia dunia inanifahamu kwa ajili yake yeye, ila pia nashukuru sana hata wewe umenifahamu kwa ajili ya Diamond.
Kabisa kabisa, iko hivyo.
Yeah. Mimi hata sehemu yote nikiingia sehemu yoyote watu wananikubali, wananiheshimu, wanajua huyu ni nani. Sehemu tunapita hata nikute yani sehemu gani si nipite watu wasinifahamu. Pia wasanii wenzangu ambao wanafanya nao, ba producer studio, wasanii wengi sana, wengi wa kawaida wananisupport, wanashika mkono.
Ndio.
Mi sometime ba mtu nyimbo wananiandikia, kama hapa na nyimbo mpya ambayo ni Bongo Flava inaitwa Rudi.
Umefanya Bongo Flava sawa.
Yeah, nimefanya inaitwa Rudi, ipo YouTube.
Ndio. Ndio.
Yeah, ila natarajia kushuti video kama sio kesho, nadhani Jumatano kesho siku mbili nataka nishuti video.
Siku mbili hizi sawa. Ndio.
Ila pia kitu cha ambacho kinaniumiza mimi, bila Diamond nisingefahamika.
Ndio. Ndio.
Bila Diamond nisingefanya nini?
Usingefahamika. Ndio.
Nisingefahamika kabisa.
Ndio.
Lakini sasa kufahamika kwangu tena ambako sina chochote, sina pesa, sina msaada, kwangu inakuwa ni kitu kigumu sana kwangu mimi sometimes mpaka najuta kwa nini nilifahamika.
Ndio.
Yaani kuna muda mpaka najuta kwa nini nina jina. Unaona?
Ndio.
Ya, ingawa mimi ni msanii nafanya sanaa kitambo kabla ya Diamond, mimi nafanya sanaa zangu nafanya hivi nini.
Ndio. Ndio.
Nacholia kwangu mimi, ombi langu kubwa Diamond.
Ndio.
Nataka anisapoti, ajinisapoti, nafanya kazi.
Hajawahi kukusapoti yani tangu ufanye video naye uachane naye, hajawahi kusapoti hizi nyimbo zako?
Ya, kabisa.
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 Kushare linki na vitu vingine labda.
No, hamna hicho.
Kuuzungumzia mziki wako.
Hamna hicho kitu. Sijui kama baba hajui ninachofanya, lakini siamini hicho kitu sana.
Ndio.
Siamini sana, maana unajua kumfikia mimi, kumfikia yeye na kwa kwangu ni ngumu. Mara nyingi nishaendaga pale nikapeleka kazi zangu, nishapelekaga kazi.
Ndio.
Ila anacholia mimi kwangu support yake. Yeye ndio kanitoa mimi chini na kufanya nifahamike yeye.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi nacholia kwake support yake kwangu. Nahitaji sana support yake kwangu. Sijai supportiwa na yeye, nataka ni support. Cha kwanza sina hata simu ya maana ya kufanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Mimi sio kama baba support labda yeye sio nini. Mimi hata kuposti tu kazi yangu.
Ndio.
Kuposti tu kazi yangu mimi kwangu ni kitu kikubwa sana.
Ndio. Ni moja ya support. Lakini haiposti yeye kwenye akaunti zake yeye.
Akaunti zake, hata akaunti hata TikTok tu akiposti.
Ndio. Ndio.
Hata akiposti nani Instagram tu, mimi kwangu amenisupport pakubwa sana.
Ndio. Ndio.
Yaani hicho kama anasikia hichi kilio changu au kama ataona hii interview.
Ndio.
Mimi sio kama namlalamikia sana, ila naamini ni Mungu nilipitia kwake, lakini mimi naomba anisupport mimi, bila yeye nisingefahamika, nateseka, sina pesa, sina chochote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi kwenda kutembea tembea, unajua kila kitu, unajua ukishakuwa hivi Diamond anafahamu.
Ndio.
Huwezi kuwa unatembea tembea au hivyo ukaenda wapi studio, nahitaji pesa, natakiwa nilipe studio.
Ndio.
Sasa mambo mengi, mimi nafanya sanaa.
Ndio.
Kama vile Diamond aliniombeaga hata kwa nani huyu anaitwa Wasco, hawa wanafanya movie. Bana huyu mtu ana kipaji, msupportini. Mimi nataka ni support yeye, mimi kwa na kipaji nafanya movie pia nafanya muziki.
Ndio. Ndio.
Mimi anisupport tu kwenye muziki tu.
Akusupport kwenye muziki. Hata kwenye hizi festival zake hizi yawe anakuita at least.
Anisupport tu hata kidogo. Festival hizi ilikuwa juzi hapa nikaomba pale, lakini sipata chochote.
Akumbe uliomba kwenu.
Niliomba kwenda lakini
Wala uonekane hata kama usilipwe, ili upande tu kwenye jukwaa la festival.
hata nisipolipwa tu ningepanda tu kwenye jukwaa la festival, lakini wapi?
Ndio.
Lakini kwa tunafanyana vitu vigumu kama hivi.
Ndio.
Sio kama hawanioni pale, si Wasafi bado kwa wanioni. Mimi siamini hicho kitu kama wanioni. Lakini ile support yao tu kwangu hata kwenye festival hata mara moja tu, hata ningeenda sehemu moja tu, mimi kwangu ilikuwa imenisupport.
Ndio. Ingekuwa imekusupport.
Lakini hicho kitu da, yaani mpaka nisema nikiongea sana mwisho nitasema kama nakufuru, lakini mimi ni hivyo tu. Mimi nachoomba yaani anisikie tu kilio changu, aje kunisupport hata kwenye festival, hata kama ni mwakani hivi inakuwa tena mwakani nyingine.
Ndio. Haya mwakani nyingine.
Ehe, mimi anisupport na mi naamini naweza, nachokifanya nakijua, nafanya nini, sio mziki, najua nafanya kitu kizuri, labda sijui, labda huenda wewe kwake labda hajaona kama labda sijampendeza, lakini mi naomba tu anisupport, anishike mkono.
Ndio.
Unapojua anaponisaidia mimi, atakuwa amesaidia watu wengine nyuma yangu wengi sana, sio mimi peke yangu.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mi naomba tu Diamond anisupport, hata kuposti tu clip yangu moja, au hata ka challenge, hata ipige tu picha kwenye hata picha tu afu nini hivyo.
Ndio, ndio. Aweke tu na nyimbo yako kwenye.
Maana mimi bila yeye nisingefahamika.
Ndio, ndio kabisa.
Kinachoniuma hicho. Mimi bila yeye nisingefahamika.
Ndio.
Kama aliamua kunikubali kuchukua kwenye nyimbo yake, basi naomba mimi aendelee kunisupport hata kidogo tu.
Au unahisi labda aina ya mziki unaotumia yeye haujampendeza?
Hapana, mbona hata yeye Singeli ishafanya bana.
Ndio.
Yeah, sijui tu, lakini da mimi ni saa ingine najisikia vibaya. Nikikaga nafikiriaga sana mbali, nafikiria sana, naumia.
Pole Zuwena, lakini nikuulize swali moja. Wewe kama msanii, kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii haitakiwi kulia, watakiwa utulie, na kwa sababu ushafikia kwenye vyombo vya habari kila kitu kitaenda sawa. Lakini Zuwena, wewe kama msanii unasema hivi sasa hivi mapema hivi, kuna baadhi ya wasanii tunawajua, tunaona mitandaoni wanafanya mambo makubwa na wakubwa, lakini wakishapata na maradhi inakuwa harambee, inakuwa mna bakuli nyingi sana za kutaka wachangiwe. Unawazungumziaje ikiwa wewe sasa hivi umezungumza kabisa ukweli kwamba hata sasa hivi tukisikia lolote tujue kabisa Zuwena sasa hivi yupo katika hali gani? Unazungumziaje wale wasanii ambao labda wanajimwambafai kwamba wako vizuri, end of the day hali zao zikishuka tunaona jamani harambee, tumchangie huyu, tumchangie huyu, lakini kwenye mitandao tunaona wanajimwambafai hivi?
Mi kuishi kwa kujionyesha katika kwa jamii kama una kitu na una kitu, hiyo kitu inakuwa sio kitu kizuri. Mi ni maisha yangu naishi kwenye uhalisia.
Ndio.
Siwezi kufeki maisha, siwezi, sijazoea. Ndio maana hata hapa nimekaa hapa mbele nikiomba support, nikiamini mimi peke yangu fanya nini, sijiwezi peke yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sio paka mimi nife nilete misadaka hizo lambilambi nini.
Ndio. Ndio. Tuone leaders pale, bonge la picha tukaliweke.
Picha kubwa pale haisaidii kitu.
Ndio.
Pale ushakuwa ushafika mwisho. Mtu anapoomba msaada wakati yuko hai, asaidiwe, sio paka awe ameumwa au amefariki dunia ndio mumposti sana.
Ndio.
Hivi niko mzima amniposti, nikifa ndio mnaniposti, mnanipenda sana. Huo ni unafiki kama unafiki mwingine.
Ndio.
Mimi nachoomba tu kwa kaka mkubwa hapa Diamond na watu wengine wote, sio kwa Diamond peke yake, mwingine wote, msanii wote ambaye anaweza akanisapoti, naomba anisapoti kwa namna moja au nyingine, kupitia hata kuposti kazi yangu ya kufanya challenge hivyo.
Ndio.
Yani mpaka sio niongee lugha gani nzuri ambayo mtu atakuwa ananielewa zaidi, lakini naamini mtu yoyote ambaye ana akili timamu anajua mimi namaanisha nini. Mimi kikubwa nataka support, sio mpaka nikifa ndio mniposti. Nipostini sasa hivi mimi mwenyewe najiona.
Na wakusupport sasa hivi. Maana wewe ukifa ndo ajifanya support kubwa ama
Kuposti sana mitandao inavurugika ili akaunti zao zifanye nini, iongezeke namba ile.
Ndio. Nilikuwa naye karibu sana Zuwena, nilikuwa na hivi Zuwena mzuri kwa sababu hivi na kwa sababu pale hauongei tena.
Kwa sababu hayupo siongei tena, lakini hiyo inakuwa sio.
Ndio.
Tusapoteni kitu tuko hai, tusaidiane saizi, sio baadaye tukishakuwa tumesha tujiwezi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba ina maisha ya kushow life, baba unaenda unakaa sehemu fulani hivyo, baba umekaa kiti kirefu, unaonekana una maisha, mapicha picha zile sio.
Ndio.
Alafu watoto wa kike wanachanganyikiwa sana kuonaga wasanii wako vile.
Ndio.
Yale ni maisha tu ambayo ni ndani ya kamera, lakini nje ya kamera ni maisha mengine tofauti.
Ndio, lakini sawa, umesema maisha ambayo yako ndani ya kamera, maisha ambayo yaliyoko nje ya kamera ni tofauti. Sawa, unawajua wasanii wengi sana, lakini huyo ambaye unamuomba akusupport kiuhalisia ni kweli pesa anazo au naye ana feki?
Wewe Diamond afeki.
Ndio.
Yule afeki. Afeki maisha.
Afeki.
Hela anazo. Naamini akitaka kunisaidia atanisaidia.
Na hatopungukiwa na kitu akikusaidia?
Na wala hatapungukiwa na kitu. Zile atapata tu baraka kutoka kwangu. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu mzuri tu kwanza.
Ndio, by the way, ndio nalifahamu.
Kwa hiyo mimi akisupport mimi hazipungukiwa na kitu. Diamond nadhani unanisikia. Mimi naomba tu nisupport hata kwa clip moja kakaangu.
Ndio.
Clip moja tu. Au hata nyimbo yangu tu ikapigwa pale Wasafi.
Ndio.
Sasa kwani utakuwa umepungukiwa nini pale Wasafi ikipigwa nyimbo yangu?
Hapana. Haupungukiwi na kitu.
Akipungui kitu. Mimi nachoomba kaka mkubwa, mimi nakuheshimu sana na kukubali sana sana zaidi ya sana. Hata challenge zake nyingi mimi nafanya kwa kuwa namkubali sana, nampenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba tu Diamond anisupport, unisaidie kama ulivyonitoa vile hata nilikuwa sifahamiki, ukaniamini, ukanipa kazi nikafanya.
Ndio.
Basi Diamond mimi naomba unisaidie.
Nifikie mimi hata katika malengo fulani, ingawa hata sitakufikia wewe, wewe ushafika mbali, mimi simfikii yeye.
Ndio, ndio.
Unajua mwingine banana akisupport huyu. Sasa mimi nitampitaje Diamond?
Lakini kuna watu ambao wanaamini kabisa kwamba Zuena si mmoja tu kwa Diamond. Zuena akitaka kuonana naye Diamond muda wote anaonana naye. Unawaambiaje hao watu, na wewe ikiwa leo hii unasema kuwa kuna ugumu fulani hivi?
Ya, hiyo sio kweli. Unajua sio, yani sio simu moja tu umeongea naye, sio nini umeenda pale kukutana naye, hiyo sio. Kuna ugumu kama kawaida tu, ugumu upo. Kwa yule mtu ambaye yuko busy na mambo yake, yuko busy sana muda mwingi utakuta hata pale ofisi yenyewe hayupo. Kwa hiyo ndio maana tunaongea hapa nikiamini atakuwa atapata hii kilio changu atakisikia.
Ndio.
Maana sio simple kama watu wanavyofikiria hivyo. Labda tu simu moja tu, uko hapa kaka mkubwa si nini?
Ndio.
No, sio hivyo.
Mara mwisho kuonana naye ilikuwa muda gani? Kipindi kile ambacho umeenda Wasafi ukakumbatiana naye pale, au ulionana naye baada ya pale ulionana naye?
Kuna kipindi niendaga nilifanyaga ile nyimbo ya Baby Mpya ile.
Ndio.
Ya, ndio ilikuwa mara ya mwisho. Imepita hata karibia hata mwaka umeshapita.
Ndio. Sawa, mwaka umeshapita, ulikuwa umeonana naye live. Lakini umezungumza hapo wewe ni mtumishi wa Mungu pia, na tumeona upande wa Bongo Movie Irene Uwoya nadhani anapeperusha bendera ya Bongo Movie ambao wamegeukia huku, kwa maana yeye ni mchungaji sasa hivi. Wewe pia ni mtumishi wa Mungu. Mara kwa mara naonana na wewe, unakuwa kanisani, unakuwa huku kwenye masuala ya kimungu tu, basi na wewe unakuwa ni rafiki. Tutegemee kuona mchungaji Zuena au mchungaji Recho huko mbele ya safari?
Sijui ikimpendeza Mungu siwezi nikajua mbele yangu, lakini napenda kusali. Mimi ni Mkristo ambaye nasali.
Ndio.
Ya, ila napenda kufanya mziki, ilikuwa ndoto yangu toka zamani ili nifanye kitu hichi nifanye. Kwa kufanya mziki wa kidunia sio kwamba nitakuwa sina Mungu ndani yangu, no.
Ndio.
Ya, ni aina tu ya mziki. Mziki ni mziki tu. Hamna sio kufanya hiyo ndio namuimbia Mungu sana, hamna, matendo yako ndio yatakupeleka sehemu sahihi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo hivyo mtu mwingine anaona huyu anafanya mziki huu unaonekana sio wa Mungu. Wote ni wa Mungu, ila ni matendo yako tu yanakutofautisha na mambo unayofanya.
Ndio. Ndio. Sawa, lakini cha kumalizia cha mwisho kabisa, dukuduku lako la kumalizia kwa Diamond Platnumz ambaye inawezekana anatutazama sasa hivi, dukuduku lako kubwa, kwa sababu tumekufuata, tumezungumza na wewe machache.
Najua mambo mengi yanapitia, watu wengi hawampendi, watu wengi hawamkubali.
Ndio.
Lakini namwambia Mungu amlinde, azidi kumpa maisha marefu. Ya, kama ile nyimbo yake alivyosema eti hii nyimbo ya juzi na Zuchu hii.
Na Zuchu, ndio, ndio. Nzuri sana, ina maneno mazuri sana hiyo.
Kama eti nitakufa, kwani wewe ufi?
Wote tutakufa.
Wote tutakufa. Kwa hiyo hivyo tusapotiane katika tuko hai, tunapumua, tusapotiane.
Ndio.
Diamond, naomba unisapoti. Kwa kupiga kazi yangu tu pale utakuwa umefanya jambo kubwa sana kwangu.
Diamond, ndio, ndio. Lakini tuliona mara ya mwisho ulikuwa umekwenda Wasafi ukisindikizwa na marehemu Hadija Shaibu au Dida pale Wasafi. Tulikuona pale, alikuwa mtu wako wa karibu sana. Imekuathiri kiasi gani yeye kuondoka pale? Kuondoka moja kwa moja duniani?
Yaani mpaka kuna muda mwingine na nitaka niende na hii kazi rudi, lakini kuna muda mwingine nafikiria nikienda pana nashtuka hivi, Dida kumbe hayupo.
Ndio.
Yule ananipokea pale, hata kila nje tukiingia hivi ndani pale watoto wanakula hivi, njoo wewe hapa nyumbani, wewe unakuja, kwani unakuwa uji?
Ushazoea yeye ndo anakupokea. Ndio. Ndio.
Ile ukaribu wake na ustaarabu wake, ni mtu alikuwa ni mtu poa sana. Kwa hiyo asiongee kabla kwa amekufa, lakini alikuwa ni mtu poa sana, hata ukimpigia simu alikuwa anapokea kwa wakati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hiyo kwangu mimi sometimes inanipa ugumu sana hata kufika pale. Nikishaenda nyimbo sisha post.
Ndio.
Lakini kwenda hata fanya interview mimi Dida ndio kwa na support Dida, nikipiga simu pale njoo.
Yeye ndo anakuchangamkia. Ndio.
Sasa sasa nampigia simu nani?
Yeye ndo alikuwa anakuchangamkia bwana. Jamani, nadhani kila mtu amesikia alichokizungumza Zuena Platnumz. Amezungumza mengi sana, lakini hasa ni kwa ajili ya sapoti. Jamani, tusapotiane tukiwa hai, ndo wimbo wake mkubwa alikuwa anauimba hapa, tukiwa tunaonana, tukiwa tunapumua, tukiwa tuko na afya njema, tusapotiane hapa hapa. Lakini hasa anamwambia Diamond Platnumz amsapoti, hatopungukiwa na chochote akimsapoti Zuena Platnumz, kwa sababu sasa hivi amegeukia kwenye muziki, anaimba na nyimbo zake nadhani tumeziona ni nyimbo zaidi ya 5 ameziachia baada ya kutoka kule kwa Diamond Platnumz kwenye video Vixen. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, ni Nyavuni TV for more update.